Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea katika kambi ya klabu ya soka ya Simba iliyopo nchini Misri katika jiji la Ismailia ni kwamba siku ya leo klabu ya soka ya Simba wameweza kucheza mechi ya kirafiki kwa mara ya kwanza, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine Simba Sports Club wako nchini Misri kwa kambi ya wiki tatu, na tunashuhudia nchini Misri ligi kuu bado inaendelea. Kwa hiyo Simba siku ya leo wameweza kuchukua nafasi kucheza mchezo wa kirafiki, ambapo mchezo huu wa kirafiki umechezwa Simba dhidi ya Simba, yani kwa maana kwamba kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Fadlu Davids, kuna wachezaji ambao ameweza kuwagawanyisha na wachezaji wengine ameweza kuwagawanyisha. Kwa hiyo kwa upande mwingine ameweza kupata timu mbili, na timu hizo mbili moja kwa moja zimeweza kucheza mchezo wa kirafiki. Na miongoni mwa vitu ambavyo kocha Fadlu Davids ameweza kuvutia ni kutokana na ile fighting spirit ambayo wachezaji wameweza kuionyesha katika mechi ya kirafiki ambayo wameweza kucheza Simba dhidi ya Simba, yani Simba wameweza kutunishiana misuli siku ya leo, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kocha Fadlu Davids mara baada ya mchezo kumalizika ameweza kukiri na kusema kwamba wachezaji wote ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi wameweza kuonyesha kiwango bora, na ameweza kuvutiwa zaidi na wale wachezaji ambao walikuwa ni wageni, kwa sababu wameweza kucheza kwa mchezo wao wa kwanza wa kirafiki na kuonyesha kiwango bora. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba siku ya leo kupitia mitandao ya kijamii wameweza kucheza mechi ya kirafiki, yani Simba dhidi ya Simba, kwa sababu ukiangalia Simba ina wachezaji wengi. Kwa hiyo kocha ameweza kupata nafasi ya kuweza kutengeneza vikosi viwili, na vikosi hivi vimeweza kucheza mechi, ambapo mechi moja kwa moja kila mchezaji aliweza kupambana kwa jasho lake. Ukiangalia kwa upande mwingine, jezi ambazo Simba ameweza kuzitumia ni jezi nyekundu na jezi nyeupe, na ukiangalia katika video yetu wachezaji wako serious kweli kweli, ikionyesha kwamba kila mchezaji anataka kumwaminisha kwamba kocha anataka nafasi katika kikosi cha kwanza kuelekea katika msimu mpya 2024 2025. Na ikumbukwe Simba Sports Club wameweza kusema kwamba wakiwa nchini Misri katika kambi yao ya wiki tatu, basi moja kwa moja watakwenda kucheza mechi tano, na mpaka sasa wameanza mechi ya kwanza ya kirafiki wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hawajapata vilabu kutoka katika nchi ya Misri, kwa sababu bado ligi kuu ya nchini Misri inaendelea, haijamalizika. Kwa hiyo mara baada ya Simba kucheza wenyewe kwa wenyewe, kituo kinachofuatia watakwenda kucheza mechi ya kirafiki, kwa sababu wanakwenda kuingia katika wiki ya pili ambapo Simba wako serious kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri msimu ujao. Kwa hiyo ndio hivyo, mechi yao ya kwanza wamecheza wenyewe kwa wenyewe, inayofuatia watakwenda kutafuta timu nzuri ambayo itaweza kutoa ushindani kwa wale wachezaji ambao kwa upande mwingine wapo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sababu za Simba kucheza mechi ya kirafiki wenyewe kwa wenyewe mechi yao ya kwanza, kwa sababu kocha alitaka kuona ushindani wa namba. Je, mchezaji gani ambaye anastahili kuanza katika kikosi chake cha kwanza katika mechi ya kirafiki ambayo nyingine Simba watu organize. Kwa hiyo ndio hivyo, mnyama Simba amecheza mwenyewe kwa mwenyewe mechi ya kirafiki wakiwa nchini Misri. Like video yetu kama unaamini Simba atarejea nchini Tanzania akiwa na makali yake. Comment katika